Haleluya, haleluya. Mtu wa Mungu naye nitazama tena, hii ni sehemu ya pili inayosema kutabiri maana yake ni nini? Nani anapaswa tabiri? Nani anatakiwa kutabiri? Kwa mujibu wa Biblia, kutabiri maana yake nini? Na nani anatakiwa atabiri? Kibibilia, Biblia inasema kwamba siku za mwisho nitamwaga roho yangu juu ya watoto wenu, vijana wenu na binti zenu watatabiri na kuona maono. Kutabiri haimaanishi umekuwa nabii. Hapana. Kutabiri maana yake ni kunena kinyume cha mabaya kwa jina la Bwana. Kwa mfano, kuna mahali Daudi aliambiwa utakufa, akasema sintakufa bali nitaishi. Hapo alikuwa anatabiria maisha yake. Kwa kutabiri, kila mtu anaweza akatabiri. Kwa mfano, unapokuwa unaomba kwa jina la Yesu, nakataa yale, nakataa mazingira, nakataa maumivu, nakataa mateso, nakataa dhiki, nakataa tabu, unakuwa unatabiri juu ya maisha yako kwamba yale mabaya yasikupate. Kwa kutabiri si kwamba umekuwa nabii, bora tu una roho wa Mungu unaweza ukatabiri. Kutabiri ni tofauti na kutoa unabii. Unabii, nabii maana yake ni mtu anaongea kwa niaba ya Mungu. Anaongea, Mungu anamsikizisha sauti yake ambayo wengine hawawezi kusikia. Mungu anasema naye kama ilivyokuwa kwenye mlima wa Sinai, watu walikataa kumsikiliza Musa, wakasema tunataka tuseme na Mungu. Basi Mungu akamwambia Musa, waambie waje mlimani, wakafua nguo wakaenda wakajiandaa vizuri. Wakiwa pale mlimani, Mungu alisema na Musa tu, waambie wasiguse kitu, waambie hivi. Musa akawa anawaambia. Kwa hiyo nabii ni mtu anayeongea kwa niaba ya Mungu. Mungu anasema naye, naye anasema na watu. Na unafahamu hata serikali za dunia zina wasemaji wa serikali. Sio kila mtu anaweza kaongea. Hata polisi wana msemaji wa polisi, hata jeshi hivyo hivyo. Alikadhalika hata makampuni, hata matimu ya mipira wana wasemaji. Kwa hata Mungu anamteua mtu mmoja kwenye taifa ili awe msemaji kwa ajili ya taifa. Kwa mfano, kuna manabii wa kanisa wanaitwa manabii wadogo. Hawa kazi yao ni kuliangalia kanisa na kutabiri juu ya kanisa. Lakini kuna manabii wakubwa ambao ni manabii wa mataifa ambao yeye alikuwa anaweza kutabiri kwa ajili ya nchi yake. Lakini kuna manabii wakubwa zaidi, kuna nabii wa taifa, kuna nabii wa mataifa na kuna nabii wa kanisa. Kwa hiyo sasa nabii wa mataifa ni mtu ambaye anaweza akatabiria nchi yoyote kama ilivyokuwa TB Joshua. Na TB Joshua alikuwa anaweza kuambia nchi za Afrika, nchi za Ulaya kuna tahadhari fulani, jiami, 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 na ilikuwa inatokea mengi sana. Yale ambayo yakutokea si kwamba haukuwa unabii wa kweli, hapana, ni kwamba labda watu waliomba kama ule unabii uliotolewa na Yona kwa habari ya Ninawi. Ninawi, Yona alitoa unabii wa kweli, lakini Ninawi akaomba rehema, Mungu akawarehemu, ule unabii haukutimia. Kwa hiyo kutokutimia kwa unabii si kwamba nabii alidanganya, hapana. Ni kwamba labda watu walijirekebisha, basi unabii haukutimia. Unabii mara nyingi Mungu anapoutoa lengo lake sio kwamba utimie, hasa ule mbaya. Mungu atoe ili utimie. Mungu anatoa ili mtu atubu, unabii usitimie. Lakini unabii mzuri Mungu anapoutoa ili watu wajiandae kupokea, wajiandae kufurahia. Kama alivyotabiri nabii Isaya kwamba atokea bikira, atazaa mtoto, atakuwa mkombozi. Tukamsubiria kwa hamu kama alivyotabiri Isaya. Lakini kuna mabaya ambayo pia Isaya aliwahi kuyatabiri kwa Ezekieli kwamba utakufa, utakufa. Kwa hiyo unaweza ukaona Ezekieli alitengeneza, aliomba, alilia, baada ya kufa akaishi. Kwa hiyo unabii kutokutimia haimaanishi nabii anaongea uongo, hapana. Yamkini alipewa unabii aliamua kunyenyekea kwa Mungu na Mungu akagairi mabaya akatenda mema. Kwa hiyo kutabiri, kila mtu anaweza akatabiri, lakini unabii sio mtu anaweza akatoa. Ndio maana ukifuatilia sasa hivi manabii wengi walioko duniani wajiita manabii. Ukiwafuatilia sana wengi, 70% ni watabiri. 70% ni watabiri. Lakini nabii anasema neno lake kwa kisema, mwisho anasema kwamba asema Bwana wa majeshi. Ina maana anaongea kwa niaba ya Bwana. Mungu akubariki. Usikose kufuatia sehemu ya tatu kwa kujifunza zaidi. Amen.